Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Hii ni Global TV habari, mimi naitwa Korumba na Skule Babas. Leo hii ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2021, tunaendelea kuangazia kesi namba 27 mkwaju mwaka 2021, wakati upande wa utetezi wakiwa wanajitetea katika kesi hii ya uhujumu uchumi na mkabili Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita. Sasa leo hii shahidi wa kwanza tulishakuletea taarifa yake ambaye ni Sylvester Nyego akiwa ni mshtakiwa namba 5, amejitetea leo hii na utetezi wake umekamilika na umefungwa rasmi. Shahidi leo hii aliyepanda kizimbani ni shahidi wa pili ambaye ni mke wa Lengai Ole Sabaya anayefahamika kwa jina la Jesca Nassari ambaye ana umri wa miaka 28. Alieleza kwamba yeye dini yake hapa ni Mkristo, huku akieleza kwamba ni mfanyabiashara, mjasiriamali pamoja na mkulima. Katika shauri hili namba 27 mkwaju mwaka 2021, Jesca ameingia kama shahidi anayemtetea mtuhumiwa namba 1 ambaye ni Lengai Ole Sabaya. Na katika ushahidi wake mahakamani hapa anaeleza kwamba yeye ni mkazi wa Sakina jijini Arusha kwa sasa, lakini ni mke wa Lengai Ole Sabaya. Baada ya kujitambulisha na kula kiapo na kukaa chini kwa ajili ya kusubiria mwongozo wa wakili aliyekuwa anamsimamia ambaye ni Moses Mahuna upande wa utetezi, mahakama ikakaa kimya kwa muda baada ya mawakili kupeleka vifungu kadhaa kwa hakimu na kujadiliana. Baada ya dakika 20 ndipo mahakama iliendelea baada ya mawakili pande zote mbili kuridhia kile ambacho walikuwa wanajadiliana kabla ya shahidi huyu kuanza kutoa ushahidi wake. Sasa baada ya dakika 20 hizo ambazo mahakama ilizitumia katika kujadili vifungu vya kisheria na kupata mustakabali sahihi ulioruhusu shahidi huyu wa pili upande wa utetezi kuanza kutoa ushahidi huo hapa mahakamani leo, Jesca alieleza mahakamani hapa kwamba ndoa yao ilifungwa mwaka 2018 na ni mke halali kabisa wa Lengai Ole Sabaya. Akiongozwa na wakili Moses Mahuna aliyetaka aeleze siku ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 ambayo mlalamikaji Francis Mroso anaeleza kwamba alimpatia kiasi cha fedha milioni 90 Lengai Ole Sabaya. Jesca anaeleza siku hiyo ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 yeye aliondoka majira ya saa 5 kuelekea Arusha huku akiwa anaendesha gari yake ambayo ni VX Masai yenye namba za usajili T 341 ATN, ambayo anadai kwamba aliendesha gari hiyo mwenyewe kutokea Bomang'ombe hadi maeneo ya Kisongo. Na alieleza mahakama kwamba siku hiyo alishuhudia Lengai Ole Sabaya akifuatwa na gari la serikali kuelekea ofisini maeneo ya ofisi ya mkuu wa wilaya alipokuwa anafanyia kazi. Akijibu swali la wakili Mahuna ambalo alitaka kumuuliza kwamba huwa anatumia mawasiliano gani kufanya biashara na wateja wake, shahidi huyo alijibu kwamba kuna namba special ambayo huwa anaifanyia biashara ambayo huwa anaitumia na namba yake binafsi. Na alipoulizwa namba hiyo special ambayo ameisajili kwa ajili ya kufanyia biashara, usajili wake ukoje na una namba zipi, shahidi huyo alijibu kwamba ni namba 0758 70 71 71. Wakili Mahuna akamueleza kwamba kwenye kielelezo namba 3 ambacho kililetwa mahakamani hapa kinaeleza kwamba namba hiyo ilionekana ikifanya mawasiliano kutokea Boma ikaenda maeneo ya Mbauda, ikaenda maeneo ya Kisongo, ikaonekana ipo Tulia Lodge kwa maana ya White Rose. Je, unaweza kuelezeaje juu ya namba hiyo kutolewa kwenye kielelezo ikionyesha kwamba ilikuwa inafanya mawasiliano siku hiyo? Shahidi huyo akajibu kwamba namba hiyo ni ya kwake na ilisajiliwa na mume wake ambaye ni Lengai Ole Sabaya, na siku hiyo alikuwa akiitumia. Huenda ni kweli, sababu wakati anatokea wilayani Hai kuna maeneo ambayo aliyapita ambayo yanaelezwa kwamba kwenye hicho kielelezo yanaonekana, ikiwemo eneo la kona ya Mbauda na Kisongo. Na alipoulizwa inakuwaje pia simu hiyo ilionekana kwenye mnara wa White Rose maeneo ya Sakina, shahidi akajibu kwamba wakati anatoka Kisongo yeye siku hiyo alipita maeneo ya Triple A, huenda mnara pia uliweza kuonyesha kwamba alikuwepo maeneo hayo ya White Rose, lakini akadai kwamba yeye hafahamu sana kuhusiana na namna ambavyo minara ya simu inasoma network za simu, hivyo hawezi kuongelea zaidi. Wakili Mahuna akamuuliza kwamba siku hiyo ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 simu hiyo inaonekana kupitia minara kwamba inawasiliana na mtu anayefahamika kwa jina la Enoki Togolani Mkeni maeneo ya Sombetini, na hilo analizungumziaje? Shahidi akajibu kwamba yeye anachofahamu kwamba alipita maeneo ya kona ya Mbauda siku hiyo majira hayo. Kwa hiyo swala la yeye kuonekana yuko Sombetini na anawasiliana na Enoki Mkeni linamshangaza kwa kuwa kama alikuwa yuko Sombetini na mnara unaonyesha kwamba Enoki Togolani pia yuko Sombetini, kulikuwa kuna haja gani ya yeye kuwasiliana naye kwa simu? Si wangezungumza tu bila kutumia mawasiliano ya simu? Na alipoulizwa anamfahamuje Enoki Mkeni, shahidi huyo alijibu kwamba Hamfahamu kabisa mtu huyo anaitwa Enoki Mkeni. Shahidi huyo alipoulizwa pia na wakili anayemsimamia ambaye ni Moses Mahuna kwamba anakumbuka nini kuhusiana na siku ya tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2021. Shahidi huyo ambaye ni mke wa Lengai Ole Sabaya anaeleza kwamba siku hiyo wakiwa Dar es Salaam hotelini usiku wa saa 10, mlango aliokuwa amelala yeye pamoja na mume wake uligongwa kwa nguvu na watu wasiofahamika ambao waliingia kwa njia wanazozijua wao na kuambia kwamba wako chini ya ulinzi na kuwaweka sehemu moja. Baada hapo wakavuruga chumba walichokuwepo hotelini kwa kupekua mabegi na kunyanyua chaga za vitanda. Anadai kwamba walivuruga kweli kweli. Lengai Ole Sabaya alipouliza wao ni wakina nani, watu hao walijitambulisha kwamba wao ni askari na hawakuwaonyesha kitu chochote, na anadai kwamba aliamini kwamba ni askari kwa sababu walikuwa na silaha ambazo walikuwa wamezibeba. Baada ya hapo wakawachukua na kueleza kwamba wanapeleka ofisi za TAKUKURU Upanga, na wakasafirishwa kwa kutumia gari lao ambao wanadai kwamba ni V8 lenye namba za usajili T 222 BDY moja kwa moja hadi kwenye ofisi za Upanga ambazo walikaa hapo pasina kuhojiwa. Akiongozwa na wakili Moses Mahuna, aliulizwa kama anafahamu gari namba T 222 BDY linamilikiwa na Lengai Ole Sabaya. Shahidi huyo alijibu kwamba anafahamu kwamba gari hilo ni la Lengai Ole Sabaya na lilinunuliwa mwaka 2020, tena ilikuwa ni mwezi wa 10. Na alipoulizwa gari hilo lilinunuliwa kwa nani, shahidi huyo alijibu kwamba gari hilo lilinunuliwa kwa kampuni inayofahamika kwa jina la Oilcom. Na alipoulizwa kama ana mkataba wowote unaothibitisha hilo, shahidi huyo anadai kwamba walipoletwa Arusha siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 6 mwaka 2021 wakisafirishwa kutokea katika makao makuu ya TAKUKURU yaliyopo Upanga jijini Dar es Salaam, baada ya kufikishwa katika ofisi za TAKUKURU mkoani Arusha siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 6 mwaka 2021, kuna documents ambazo TAKUKURU walikuwa wanazihitaji na yeye akatumwa akazileta dokumenti hizo, na miongoni mwa dokumenti ambazo alizipeleka na kuzikabidhisha TAKUKURU ni dokumenti za makubaliano ya mauziano ya gari kati ya Oilcom na Sabaya ya gari namba T 222 BDY ambayo ni V8 ambayo ilikabidhishwa mahakamani hapa kama miongoni mwa vielelezo katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Pia akiongozwa na wakili Mahuna, shahidi huyo alieleza pia katika ujasiriamali ambao huwa anaufanya ni pamoja na ufugaji wa kuku, huku akieleza kwamba na kuku 600, na akaeleza kwamba maeneo ya Mkinga mkoani Tanga wana ng'ombe pamoja na mbuzi ambazo wanafuga yeye pamoja na Lengai Ole Sabaya kama familia. Lakini pia akaeleza kwamba kuna shughuli za kilimo ambazo wanazifanya maeneo ya Mang'ola mkoani Arusha, na akaeleza kwamba kuku zao wanazifugia maeneo ya Marura, King'ori wilayani Arumeru. Na alipoulizwa kuhusiana na siku hiyo ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, alieleza kwamba anakuja Arusha ilikuwaje? Anaeleza kwamba kuna mteja ambaye alimpigia simu kwamba anahitaji maharage ambayo yeye anadai kwamba kuna gala ambalo lipo maeneo ya Kisongo analisimamia, hivyo ilimbidi mida ya saa 5 atoke Hai Boma Ng'ombe kuja Arusha. Na alipofika Arusha, yule mtu ambaye ni broker alikuwa anamkutanisha na mteja, kwa maana dalali alikuwa hapatikani. Majira ya saa 8 akaja kupatikana na akaenda kumkutanisha na mteja huyo na akaenda kufanya naye hiyo biashara majira hayo ya saa 8 mchana. Na alipoulizwa namba hiyo ya simu anayoitumia ni ya Lengai Ole Sabaya, akadai kwamba ni namba maalum ambayo Lengai Ole Sabaya alimsajilia yeye kwa ajili ya kufanyia biashara. Kwa hiyo ni namba ambayo alikuwa anaitumia yeye na wakati mwingine alikuwa anaitumia Lengai Ole Sabaya, lakini mahususi ilisajiliwa kwa ajili ya biashara na mara zote alikuwa akiitumia yeye. Akiulizwa kama anaifahamu gari ambayo ilionekana siku ya tukio ambapo tukio la uhalifu lilifanyika, yakitajwa ni magari matatu likiwemo la serikali na gari lingine la Lengai Sabaya ambalo linaelezwa kwamba ni VX Masai lenye namba za usajili T 144 ZU. Shahidi huyu alieleza kwamba halifahamu gari hilo, na alipoulizwa kama ni la Lengai Ole Sabaya, shahidi huyu akajibu kwamba Lengai Ole Sabaya hakuwahi kumiliki gari hilo na hakuwahi kuliona kwao. Na alipoulizwa siku wanayokamatwa na Lengai Ole Sabaya pale Dar es Salaam, walikuwa watu wangapi waliokamatwa pale, shahidi huyu akajibu kwamba walikamatwa wawili tu, yeye na Lengai Ole Sabaya. Na alipoulizwa kama kuna vijana wengine au watu wengine aliowaona waliokamatwa katika eneo la hoteli waliokuwepo, akadai kwamba hakuna watu wengine waliokamatwa zaidi yake. Na alipoulizwa wakati wanasafirishwa kutokea TAKUKURU Dar es Salaam Upanga pale makao makuu kuletwa Arusha, walisafirishwa watu wangapi, akajibu kwamba kulikuwa kuna watu wengi ambao yeye hawafahamu, lakini anachojua yeye ni kwamba alikuwepo yeye Lengai Ole Sabaya na watu wengine ambao alikuwa hawafahamu. Alipofikishwa Arusha, anadai kwamba aliwekwa kwenye chumba maalum ambacho Aliambiwa kwamba atakapohitajika ataenda kuhojiwa, na kweli baada ya muda alienda kuhojiwa, na anadai kwamba alichoulizwa yeye ni kama anaifahamu simu ambayo ilikuwepo mbele yake na watu walikuwa wakimhoji, na akadai kwamba anaifahamu. Na alipoulizwa kuhusiana na mawasiliano yalikuwa yanaendelea, alitambua namba moja katika yale mawasiliano yalikuwa anahojiwa nayo, ambayo ni mawasiliano ya dalali aliyekuwa anamuunganisha yeye na mteja kwenda kufanya biashara JESCA alimaliza kujibu maswali ya Moses Mahuna kwa kueleza kwamba siku ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza na siku ya tarehe 23 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022, anachokifahamu kwamba yeye aliporudi nyumbani alimkuta Lengai Ole Sabaya akiwa nyumbani, na siku ya kesho yake, kwa sababu tarehe 22 ilikuwa ni siku ya Ijumaa, tarehe 23 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 Lengai Ole Sabaya alienda Sabato, kwa kuwa yeye ni Msabato, alienda kuswali.
ya maharage.
Ukawa ndio mwisho wa ushahidi wa shahidi huyu namba 2 upande wa utetezi anayefahamika kwa jina la Jesca Nassari, ukipenda unaweza kumuita mke wa Lengai Ole Sabaya. Ukafikia muda cross examination, upande wa utetezi walianza kumuuliza maswali, akiwemo wakili Fidel Ngwemelo alitaka kufahamu wakati anakamatwa na maaskari waliojitambulisha kule Dar es Salaam, je, kulikuwa kuna askari wa kike? Akajibu kwamba kulikuwa kuna askari wa kike, na alipoulizwa walimsachi kama walikuwa ni askari wa kiume peke yake, akadai kwamba walimsachi pia katika tukio lile la siku hiyo. Na alipoulizwa ni vitu gani ambavyo walikabidhisha TAKUKURU pale Upanga, anadai kwamba alikabidhisha simu pamoja na kiasi cha fedha ambacho hakutaja idadi yake hapa mahakamani. Ukawa ndo mwisho wa maswali upande wa utetezi, ikiwa ni baadhi tu ya maswali mengi ambayo aliulizwa shahidi huyu. Kafuatia wakati wa cross examination, hapa mawakili upande wa jamhuri wakapata wasaa wa kumuuliza maswali shahidi huyu. Ahmed Mtenga, wakili upande wa jamhuri, alianza kumuuliza maswali shahidi huyu ambaye ni JESCA. Swali la kwanza alilomuuliza alimwambia, wewe ni yule JESCA ambaye Lengai Ole Sabaya alieleza kwamba alimtolea mahali? JESCA akamjibu kwamba mimi ni mke halali wa Lengai Ole Sabaya, habari ya kutolea mahali mimi sijaieleza hapa mahakamani. Akasimama wakili upande wa utetezi Moses Mahuna na kueleza kwamba swali hilo ambalo ameliuliza wakili upande wa jamhuri ni tetesi tu na umbea wa bloggers ambao hauna uhalisia, na Lengai Ole Sabaya hakuwahi kusema mahali popote kwamba aliwahi kumtolea JESCA mahali, hivyo ajielekeze kwenye maswali ya msingi. Baada ya hapo wakili huyo upande wa jamhuri akamuuliza JESCA, wewe ni JESCA yupi? Maana Lengai Ole Sabaya alikuwa na kina JESCA wengi, wewe ni yupi hivi? Ieleze mahakama. JESCA akamuuliza wakili, una maana gani kusema kina JESCA wengi? Mimi ninachofahamu Lengai Ole Sabaya ni mume wangu halali wa ndoa. Kwa hiyo kusema kina JESCA wengi, unataka niamini kwamba mume wangu alikuwa muhuni? Hakimu Dr. Patricia Kisinda akaingilia kati na kumtaka wakili huyo ajielekeze kwenye maswali hasa na kuacha kuuliza vitu vya namna hiyo. Baada ya hapo wakili huyo akajielekeza kwenye maswali kwa kumuuliza kwamba ndoa yake yeye JESCA na Lengai Ole Sabaya ilifungiwa wapi, mwaka gani? JESCA akajibu kwamba ndoa yao imefungiwa katika kanisa la mjini kati la Sabato, na akamtaja mchungaji aliyefunga ndoa hiyo mwaka 2018. Na alipoulizwa ni wakina nani walikuwa wasimamizi wa ndoa yao, JESCA akajibu kwamba ni Mr. and Mrs. Elibariki Akio. Na alipoulizwa kama anaweza kuwaleta mahakamani hapa kuthibitisha hilo, kwa sababu wakili alieleza kwamba yeye ana mashaka na ndoa hiyo. Kabla hajajibu wakili upande wa utetezi Moses Mahuna alisimama na kuiomba mahakama imwelekeze wakili huyo aendelee kuuliza maswali ya msingi, akidai kwamba hilo la kuridhika kuwa na mashaka sio sehemu ya cross examination. Baada ya hapo wakili huyo akaendelea na maswali mengine. Ulieleza mahakamani hapa kwamba wewe ni mfanyabiashara na mjasiriamali. Hebu tueleze mahakamani hapa ni biashara gani ambazo huwa unazifanya? Shahidi huyo akajibu kwamba huwa anafanya biashara za kuuza nafaka ikiwemo maharage pamoja na mahindi maeneo ya Kisongo, na alipoulizwa kwamba wana store huko, akajibu ndio zipo. Alipoulizwa hizo store mmiliki wake ni nani, akajibu kwamba ni yeye. Akaulizwa je, ni za kwako umepangisha? JESCA akajibu kwamba nimepangisha. Akaulizwa umepangisha kwa nani? Akajibu kwamba amepangisha kwa mzee Metili. Je, biashara hiyo ni ya kwako peke yako au na mume wako? JESCA akajibu kwamba biashara hiyo ni ya kwetu sote. Akamuuliza, je, huwa mnalipa kodi mkiwa mnafanya biashara hiyo? JESCA akamjibu kwamba kwa aina ya biashara tunayoifanya kuuza nafaka huwa tunalipa ushuru tunapoenda sokoni. Akamuuliza mna ng'ombe wangapi? JESCA akajibu kwamba idadi ya ng'ombe siifahamu, anaifahamu ni mume wangu Lengai Ole Sabaya. Na alipoulizwa mna kuku wangapi? JESCA akajibu kwamba tuna kuku 600. Na alipoulizwa kwamba kuku wao wako wapi? Akajibu kwamba wako Marura King'oli wilayani Arumeru. Alipoulizwa kwamba mifugo yao huwa wanaifugia wapi, alijibu kwamba ni Kinga mkoani Tanga. Na alipoulizwa mara ya mwisho Lengai Ole Sabaya kuuza mifugo ilikuwa ni lini, kwa maana ya ng'ombe, Jesca akajibu kwamba yeye hafahamu na hakumbuki. Alipoulizwa idadi ya mifugo hiyo pia akadai kwamba anafahamu Lengai Ole Sabaya, anachofahamu kwamba kuna fedha zikiwa zinauzwa huwa anapewa taarifa. Alipoulizwa anakumbuka mara ya mwisho mifugo hiyo kuuzwa ilikuwa ni mwaka gani, akajibu kwamba ni mwaka 2020, na akaulizwa kiasi gani cha fedha ambacho Lengai Ole Sabaya alimpelekea au alimjulisha kwamba ameuza kutokana na kuuza ng'ombe hizo. Shahidi huyo alijibu kwamba ni kiasi cha fedha milioni 20 ambapo mifugo hiyo iliuzwa mwaka 2020, ndiyo anachokumbuka na ndicho anachokifahamu. Na alipoulizwa kama kuna cheti cha ndoa ambacho kinaonyesha kwamba yeye amefunga ndoa na Lengai Ole Sabaya, shahidi huyo akajibu kwamba kipo. Na alipoulizwa je, umekileta mahakamani hapa, akajibu kwamba hajakileta. Na alipoulizwa kwa nini hajakileta mahakamani hapa, akajibu kwamba ikifunguliwa kesi inayohusisha yeye kupatikana kwa uhakika kama na ndoa Lengai Ole Sabaya ama hana ndoa naye, atakileta kesi hicho, kwa sababu kesi hii haina uhusiano na swala la yeye kuwa na ndoa na Lengai Ole Sabaya, ndio maana hajakileta cheti hicho, lakini mahakama ikihitaji cheti hicho anaweza akakileta. Baada ya kujibu hivyo, wakili Ofmed Mtenga akaiomba mahakama iahirishe shauri hili akidai kwamba ana maswali mengi ambayo anahitaji kumuuliza shahidi huyu, na kwa kuwa muda umekwenda, akaiomba mahakama iahirishe shauri hili hadi siku nyingine ambapo atakuja kuendelea kumuuliza maswali ya dodoso shahidi huyu ambaye ni shahidi wa pili akiwa anamtetea Lengai Ole Sabaya kama shahidi pia katika shauri hili, mke wa Lengai Ole Sabaya Jesca Nassari. Hakimu Dr. Patricia Kisinda akailisha shauri hili hadi kesho siku ya tarehe 18 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022. Tukutane tena kesho hapa kwa ajili ya kuendelea kusikiliza shahidi huyu, kama atamaliza tumfuate shahidi watatu ama vinginevyo. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba na Skole Babas. Instagram unaweza kunifuatilia kwa jina la Korumba Le Babas, wakati Global TV inafahamika kama Global Publishers. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.